Mi siamini kama watu wanasikiliza vizuri verse za watu, ama mtu anasema huyu mtu amefanya verse kali sana labda kwa sababu ya yale maneno yaliyopo mule. Sometimes ni sauti, sometimes unamuappreciate tu kwa sababu labda alikutangulia kwenye game, ama ni mtu ambaye ameshafanya makubwa sana kukuzidi.
Yes. Right.
Kwa mtu kama huyo there is no way ukabishana naye.
Yes.
Yaani lazima tu utasema kitu chake ni kizuri. Yaani hata upinduke vipi, utaishia tu kusema kitu chake ni kizuri.
Yes. Right.
Au funika kombe mwanaharamu apite.
So kama ambavyo umesema ngoma yote ni kali.
Aha. Ukweli ni kwamba ukipata nafasi ya kusikiliza, kama bado hujaisikiliza au umeisikiliza, mule ndani bwana, kila kitu kimekaa kwenye quality yake.
Yeah.
Kuna maflow mule ndani, kuna ma metaphors, kuna watu wamecheza na maengo. Ukimfuata director Bakamaza kwenye chupa, noma kabisa bwana. Sisi tumeipeleka moja kwa moja mpaka kwa producer, reproducer anaitwa Bello Bello Ngabello Bin Laden kutoka Tongwe Records. Yeye mwenyewe anasemaga imepita hiyo, anatokea zake maili 2, lakini nao anataja kama moja ya maproducer ambao wanatakiwa waendelee kutazamwa kweli kweli, hasa kwenye upande wa rap na hip hop, kwa sababu amepika harufu ya fedha na amepika ngoma ambayo imefungua mwaka 2024 kwenye upande wa rap na hip hop. Sitapiga naye story. Cha kwanza nataka kufahamu kutoka kwake ni kwamba ilikuwaje kwanza wakarekodi na nani alitoa wazo la Chidi Benz akae kwenye ile ngoma, kwa sababu kuna historia pia ndani ya hii beats na jinsi ambavyo walitengeneza. Bin Laden, nani alitoa wazo na walirekodi vipi?
Roma yeye alirekodi kama yeye verse mbili na wimbo ulikuwa hauna chorus wala hauna verse.
Yes.
Inamaanisha verse ya Chidi. So tulikuwa tunafanya watu tofauti tofauti. Roma alikuwa anamtaka Paulo Seng, chorus alikuwa anataka afanye Jinako maswali.
Yeah.
Sasa mimi wakati niko studio kuna kazi nilikuwa nafanya kazi tofauti nyingine kabisa na mitikasi yangu. Sasa Chidi akapita pale kwa bahati mbaya, na yeye alikuwa na mitikasi yake kabisa bana. Mzee wangu, kwa nini usichape humu? Kuna wimbo wa Roma hapo, hebu usikilize huku. Kama unaweza kupenda, unaweza kufanya jambo. Kwa hiyo sikiliza, ndo akapenda, akafanya chorus kali. Dakika mbili tu akaanza chorus. Sasa mzee kwa sababu umeua sana, chapa na verse. We akanichapia 16 pale. So baada ya kuchapa 16 nikabidi ni demo ni msurprise Roma, kwa sababu Roma alikuwa hajui kama Chidi anaweza akaja kukaa. Kwa hiyo nimemsurprise. Kwa hiyo nikamtumia Roma akapagawa sana, akasema mwanangu, yani hiyo asitaki mtu mwingine yoyote, yani imeisha Chidi yake.